Ujambo na karibu mtazamaji wa Tanganyika TV popote unapotufuata. Sisi tumepasua mawimbi, tumepanda milima na mabonde kwa ajili ya kukufaidisha mambo mengi, hasa yale yanayopitikana kwenye shamba la mapambano. Maana sisi ni televisheni ama tovuti yako ambayo unaifuata kwa kina sana na unaifuata kila siku, tunakuletea mambo mapya na kuweza kujuza mambo mengi. Yaliyomo katika makala hii ni kwamba kamata kamata mjini Mboko ilikuwepo baada ya mzee Asopa kuweza kugundua kwamba kuna zile shutuma ambazo zilienda kiuongo zidi yake kwamba yeye amekimbia shamba la vita, vilevile na kuweza kusema kwamba pengine ikawezekana yeye amefariki. Kwa taarifa za mwanzo zilizotoka kwamba amefariki, ikawa ni shida sana kuweza kusema kwamba itakuwa ni ngumu kutoka na baadhi ya wanajeshi wake, maana yeye na wanajeshi wake walikuwa wamefariki. Na hapo unavyoniona mimi niko pamoja na wanajeshi wake, wamenipokea kwenye kambi lao na kuweza kusema kwamba mimi niko tayari kama kwa kipindi nikifanye, ili watu wapate kujua kwamba mzee Asopa bado yupo na hajafariki kabisa. Nilipokuja ndani ya Mboko, wale watu walisakwa na kuweza kutafutwa, wakasema kwamba, wakachutumiwa kwamba wao walisababisha kuzagaza habari za uongo. Hivyo basi, kwa faida yako nitakuwa naye mzee Asopa ili tupate kuchanganua 1 2 3 kuhusiana na zile habari za uzushi kwa ajili ya kifo chake, na ikiweza kusema kwamba ameweza kukimbia shamba la mapambano. Na hapo sasa ndipo tulichukua jukumu la kusema kwamba tumtafute mahali popote ulipo, na tukasema kwamba tukuwezeshe wewe mtazamaji wetu wa Tanganyika TV upate kujiunga na TV yako ambayo inakupa habari zenye uhakika tena nyingi kemkem kwa siku 1 2 3 hadi 30 za mwezi mpaka mwisho wa mwaka. Tunakupa habari zenye kuwa mbichi na kavu kweli kweli, ambazo ziko za kupapasa. Nikaja pamoja na cameraman wangu ambaye anaitwa Abu. Kwa mbele ya kamera ni mimi Kimanuka Mapendezo. Utakuja kufuatilia mambo ambayo tutazungumza, na tutazungumza ni kwamba kweli je, alikimbia mapambano ama kuna kitu kingine ambacho kilichomleta. Vile vile kwa mujibu wa shirika la raia alisema kwamba walikuwa na hizo tatizo za kusema kwamba kunaweza kuwa na uwezekano kwamba walichukua wakakamatiwa, lakini kuna baadhi ya watu ambao waliwasemea na kusema kwamba ni habari za uzushi tu, bali ni habari walikuwa wakizungumuza kama vile habari za kuchangamsha kinywa. Basi kwa mengi zaidi tutaenda kumfuata mzee Asopa ili aweze kutuambia ni kipi ambacho kiliendelea na ni kwa nini kamata kamata mjini Mboko iliendelea. Karibu, usikose kuandamana nami hadi mwisho wa kipindi. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa pamoja tukupashe ndani ya Tanganyika TV, na kama nilivyokuambia hapo awali niko pamoja na kiongozi mkuu wa wanajeshi komandema nyingine ambaye si mwingine atakwambia jina lake. Jambo mzee.
Jambo sana.
Na jina lako tafadhali?
Jina yangu ni kichwa kwa jina la Asopa Lwe Yalambula.
Asopa Lwe Yalambula.
Ndi.
Naam. Natumai kwamba unaonekana kwenye runinga zetu, natoka katika vita la mapambano na leo tunakutembelea. Tunashukuru sana kwa kutupokea kwanza.
Merci sana.
Okay. Natumai kwamba kuna uvumi wa kwamba watu wa Mboko, sekta ya Mboko, ya sekta Tanganyika walianza kusema kwamba umefariki. Imekuwaje kuwaje tumekuta mzima?
Na mimi ni mshangao sana, nisikia nimeshangaa sana kusikia sasa mimi nimepata masase, nimeumia au nimekufa. Ila haina ajabu kama mimi nilitoka kule kwenye tulitoka ku ufro, nilikuwa juu mimi ni komando wa vikosi, nilikuwa kamata vikosi ili nirudishe vikosi irudie kufro.
Safi sana. Na mnategemea kumpiga adui kweli mtaweza kumfukuza? Maana tunasikia watu wanasema kwamba hamna nguvu, hamna nini. Je, itawezekana kweli kumfukuza adui?
Adui tutapiga adui juu sio turu yetu ya kwanza, si kupigana adui wala kupiganisha adui.
Asante sana. Kwa kitu chingine ambacho ningehitaji kujua, maana watu wanaotusikiliza ambao wanaotufuata ni wengi sana. Tunashirikiana pia na Radio RCK ya Kivu pale Baraka, vile vile tuna Tanganyika FM, watu watakusikia vipunde. Nilikuwa nahitaji kujua ni namna gani watu wako ama watu wako wanajiendesha kuhusiana na raia, vipi wanasumbua raia?
Watu wangu mi siwezi yua kama huko anasumbua raia, sofu raia ndio yenyewe itazayua kama watu wangu huko anawasumbua.
Asante, tutaenda kuhojiana nao pia. Tunashukuru pia kwa hilo. Na kuhusu namna yako unavyoishi, unaambia raia nini?
Mie hakuna neno ya kuambia raia, mi neno ya kuambia raia ni kuambia raia ikali tu, ikuwe na uhuru juu sie tulijitolea juu ya kupigania raia na mali yake yote.
Maana balikuwa banataka kukimbia, aseme kule Asopa anakufa na sisi tunataka kimbia, hatuna tena watetezi. Hapo utawaambia nini? Wakimbie ama wasikimbie?
Unajua hakuna kenya kikuwaki, na kama hakuna kenya kikuwaki kwenye raia iko, mutu akusaka adui. Kila mtu kwenye iko anaishi anakuwa anaishi na adui. Huku wenyewe wataweza nikimbia na wenyewe waweze nikimbia.
Ndio, asante sana. Na mtazamaji, usikose kusambaza kwenye mitandao yako ya kijamii, kwenye Facebook, TikTok, hata kwenye X. Vile vile usikose kutufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube upate kujiunga ili upate kunufaika vya kutosha pamoja na Tanganyika TV. Mzee Asopa, kwa kumalizia, unawaambia nini wale ambao wana malengo ya kumuunga adui mkono?
Waachile malengo ili tusigabuliwe nchi yetu.
Maana unaona nchi inaenda kugabuliwa?
Hapana.
Haigabuliwi.
Haigabuliwi. Na itagabuliwa kwa kamwe.
Muko tayari kabisa kupambana na adui hadi mwisho? Maana tuna uvumi kwamba kuna baadhi ya habari zinazovuma kwa marezo sosio au kwenye mitandao ya kijamii kwamba waasi wameongeza vikosi. Vipi na nyinyi? Na ndio maana ulikia kukamata na vikosi ulipate kuongeza, upate kwenda kupigana nao.
Ndiyo, mimi niliona vikosi inaanza tawanyika sana, nikaona ole nirudie kwanza nikwe kusanyisha ingine vikosi irudie kule juu. Adui asipate nguvu za kutuandama zaidi.
Tunashukuru sana mzee Asopa. Mungu akubariki sana.
Merci sana na sisi tunashukuru.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.